Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Ni tofauti, maana tumeunganisha, tunaadhimisha miaka 100 ya Mahakama Kuu.
Wow. Kipi kipya kabisa yani cha mwaka huu kuliko yani wapi nakipata kipya cha mwaka jana na miaka yote 100? Yuko eh? Kiko maalum.
Ndani.
Haya.
1920 kama inavyosomeka
1920 wakati huo wa
1920 ndio, lakini ilianza rasmi kufanya kazi mwezi Januari mwaka 1921. Kwa mwezi huu rasmi imetimiza miaka 100. Jaji mkuu wa kwanza kama ile picha ya kwanza inavyoonyesha alikuwa Sir William Morris Carter ambaye alikuja na majaji wenzake wawili.
Asante afande. Afande, miaka 100 ya mahakama Tanzania na wiki ya sheria, mambo mapya katika huduma za kimahakama na kiuhamiaji. Kiujumla, mahakama imeanzisha huduma mtandao za kutoa huduma za kimahakama kwa wananchi, na pia kama sisi wadau ambao ni idara ya uhamiaji, huduma zetu ziko kimtandao zaidi, hususani masuala ya kutoa pasipoti, tunatoa pasipoti za njia ya kimtandao. Pia tunajihusisha na kutoa permit kwa njia ya mtandao na hata kudhibiti uhamiaji haramu unatumika sana sana zaidi kwa njia ya mtandao. Hata mashauri ya jinai ya uhamiaji tunafungua kwa njia ya mtandao.
Hongereni. Na hapa mnapata wateja yani wanakuja kutembelea ibanda na kutoa huduma.
Wateja wanakuja kwa kiasi chake. Tangu uzinduzi tumepata wateja wa kutosha, na wengi wanataka kujua jinsi ya kupata pasipoti za elektroniki na pia kujua jinsi gani tunapata udhibiti wa wahamiaji wanaoingia na kutoka nchini. Kwa hiyo ni wateja wa kutosha na wamefurahia huduma zetu kwa kiasi kikubwa.
Kabisa.
Tunashukuru, tunashukuru.
Haya.
Tupo tunasubiri watu kwa ajili ya kutoa elimu. Tuna vitengo mbalimbali.
Mambo yanaendaje miaka 100 ya mahakama na polisi?
Mambo yanaenda vizuri afande. Tunaendelea sisi kawaida, kwa sababu sisi tunashirikiana sana na mahakama na sisi ndio wakamataji, na tunapokamata tukapeleka kwa DPP, basi tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama.
Sawa sawa. Na huduma gani hapa mnatoa elimu au mnafanyaje kwa wananchi?
Tunatoa elimu.
Na kama unavyojua jukumu la magereza ni kumpokea mfungwa na kumchunga na pia kumrekebisha ile tabia.
Na kumrekebisha. Leo tuna miaka 100
Ndio.
ya mahakama na magereza. Niambie tofauti.
Mahakama na magereza hakuna tofauti.
Miaka 100 tunasherehekea.
Ndio. Ni taasisi ambazo zinashirikiana kwa pamoja, kwa sababu sisi tunampokea mteja ambaye ametoka mahakamani.
Ya mahakama na zimamoto.
Ndio. Sawa. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Inspector Ochieng, ni mwelimishaji katika wiki ya sheria. Ndio, sisi katika wiki ya sheria tunashirikiana na mahakama kama wadau wa karibu, kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa kama inavyoelekezwa katika jeshi letu. Kwa mfano, sisi tuna sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2014 15 za majengo, na sheria hiyo imesema ni muhimu, sheria inaelekeza kuleta michoro kwa ajili ya kutoa ushauri mahakama. Kwa hiyo hapa tukiweka hapa tunaona hapa ni mfumo wa kunyunyiza maji au kumwaga maji ndani ya jengo ambao tunaona hapa hivi.
Miaka 100 ya mahakama na Wizara ya Sheria na Katiba. Inasemaje?
Tuna mambo mengi, tuna idara kama tano hivi. Tuna idara ya huduma za kisheria kwa umma, tuna idara ya haki za binadamu,
Kwa umma, ina maana kwa mtu yote anaweza akaja.
tuna idara ya haki za binadamu na watu, na underline concept ya na watu, kwa sababu watu wengi wamezoea kusema Anafuatilia haki zake. Anaweza kwa mfano mtu akafanya maandamano, anaenda kufuatilia haki zake, lakini in the process yeye anavunja haki za watu wengi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo umma alikuwa hawajalifahamu, ndio maana tuna underline idara za haki za binadamu na watu.
Okay, sawa. Okay.
Lakini pia tuna idara ya maliasili, usimamizi wa mali asili, ambayo ni idara mpya Katiba na Sheria.
Kwa hapa Dodoma
Na branches labda popote Tanzania, yani
chama Tanganyika Law Society makao makuu yako Dar es Salaam, lakini tuna branches kote.
wananchi wako kote kote
Tuna branches kwa mfano center zote ambazo kuna High Court, kuna chapter ambayo ni ya Tanganyika Law Society, kuna ofisi ya Tanganyika Law Society. Lakini pia kwenye sehemu zile ambazo ni nje kabisa kwenye rural areas, yani kwenye district kule ambako hatuwezi hatuja establish chapters, tuna paralegals ambao wanasaidia kuwasikiliza wananchi.
wanaendana na miaka 100 ya ehe, karne mpya.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo tuna device hapo za internet, tuna router ndogo na router kubwa na modem za internet.
Yeah. Tanzania Women Judges Association.
Tauja na nini?
Taula, kuna Tauja, kuna Wilaki.
Ehe. Tofauti yake ni nini? Maana
All those are lawyers, lakini Tauja wao ni judges and magistrates.
okay, ambao mnasaidia watu gani? Maana mmejitenga.
Sisi tunasaidia watu wote, wanawake na wanaume, watoto wa kike na wa kiume, lakini hasa sisi sio wanaharakati.
Ehe.
Hiki ni chama cha kitaaluma ambacho jukumu lake kubwa ni build capacities
Kwa wanawake, majaji wanawake na wanadamu.
na wanaume.
Ehe, niambie ni mambo gani hayo sasa?
Karibu sana.
Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba.
Sisi ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni shirika binafsi, tuna uhakika umelisikia.
Ehe. Ehe. Kabisa yani. Ehe.
Tunafanya kazi nyingi ikiwemo kazi kubwa ya kutoa msaada wa kisheria kwa wahitaji, ila pia tunafanya utetezi na upembuzi kwa ajili ya kufanya maboresho ya sera, sheria na mienendo.
Eh.
Tunatoa elimu kwa umma kupitia vijana tofauti tofauti pia.
Mashauri ya ndoa, ardhi, jinai.
Kwa hapa tunaweka sheria tofauti kwenye lugha rahisi ili hata wale watu ambao hawajasoma.
Wazima kabisa. Hata kama nimechelewa lakini nataka tu kuwasikiliza. Maana wengine watasema muda umeenda. Mnamaliza saa ngapi? Saa 11. Bado kabisa niko ndani ya nyumba. Haya. Ehe.
Tunaweza kusaidia na kitabu cha usikilizaji wa mashauri na kutoa maamuzi mahakamani na mahakama za mwanzo mpaka Court of Appeal.
Eh. Ehe.
Sasa wakati tunatoa huduma hii, mtu mwingine yawezekana hariziki na
Malalamiko kwa ni sehemu ya ni kitengo ndani ya mahakama.
ndani ya mahakama.
Ah, sawa.
Kila ngazi ya mahakama tuna dawati la malalamiko. Sasa tulikuwa tunatoa huduma ya utoaji haki.
Share pamoja vimekuwa viwili, vimempa mmoja. Alafu sasa hivi tunajenga vituo vya haki jumuishi ambapo tunaziita Integrated Justice Center, ambayo tumejenga kwenye sehemu sita Tanzania, ambayo kuna Dar es Salaam,